Sasa mimi niko kwa kanisa, sijui kama amefika kwa mlango. Akaniambia mtoto wako Jaka hakuna. Nilisutuka, nilisutuka, nilishindwa hata kutembea. Kwa hali hiyo nimesema yote ni ya Mungu, hakuna mtu mwenye alimuua. Amekufa kwa sababu yeye ni mwanamume, alikuwa anatafutia watoto yake na mke wake. Siwezi laumu mtu.
Nimekuwa pale mimi mwenyewe nimeingia ndani na nikafanikiwa kutoa ndugu yangu wote wawili vile walikuwa wawili wenye walilemewa, but kulikuwa na watu kadhaa walifaulu wakatoka. Kuna mmoja alienda kusaidia huyu ndugu yangu, sasa alienda kusaidia yule mwenye alikuwa amepoteza nini kwanza hewa.
Kwenda huko nikakuta kweli kijana wangu amefanya nini, ndio mmoja ako ndani. Ilikuwa husuni, ni husuni. Ameniwachia vijana watoto wengi. Sasa hata sijui naweza kujitetea namna gani. Naomba tu msaada wa hisani wema wanisaidie kulea hawa watoto.
Kuja haraka, kuja haraka. Sasa kuja haraka tunapata Maureen anaanguka hapo na anashika hiyo waya, hiyo waya. Sasa tunajaribu hiyo na fimbo kufuruta hiyo waya inatoka. Sasa kwenda kumshika, kumbe ashakufa. Sasa polisi walikuja na watu wa power wakaanza kucheki hapa wote kama kwa nyumba yote. Wakaona hiyo waya nyumba ya nyumba tuna waya inatoka na kwa nyumba inashika mabati juu. Sasa hiyo waya ikishika mabati juu na hiyo waya nguo au ina ngozi. Sasa vile alishika hiyo waya na hiyo sasa waya ndio ileta moto kumshika. Huyo mtoto vile aliweka stima hapa, watu wa power walikuwa wanaweka tu kwa box hapo. Na huyo mtoto alienda kutafuta mtu tu. Tunajua watu wa power na wengine wako wakora tu wanakuchanga tu, leta pesa nikuweke moto kwa nyumba. Sasa alikuchukua tu mtu hawezi ajui.
Nawaambia lazima wanichunguzie nijue ni kiini gani ambao mwenye alirekebisha mwendo kama huo.